Hali ya taharuki imetanda eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega baada ya kuzuka kwa makundi ya wahalifu yanayohangaisha wakazi.
Mbuzi zilipotea Tuesday usiku na wenye waliiba si kuwajua, lakini walichukua mbuzi nne zote.
Katika kisa cha hivi karibuni, kundi la wahalifu linalojulikana kama Jeshi la Ujinga lilivamia boma la mkazi mmoja na kuwakatakata watu wawili kabla ya kufumaniwa na wananchi, mfuasi mmoja wa kundi hilo akiuawa na pikipiki yake kuteketezwa.
Kuna vijana wawili walikuja na siku mbili, yani ilikuwa jana, tulishika mbuzi zetu mbili zilikuwa zimepotea.
Aliyekuwa mbunge wa Mumias Mashariki, Benjamin Washiali, na mbunge wa sasa Peter Salasya wamezidi kulumbana kuhusiana na mradi ya maendeleo ya eneo bunge hilo. Washiali analaumu Salasya kwa kufutilia mbali kandarasi za miradi iliyoanza chini ya uongozi wake.
He claimed that he has documents in as far as his claim is concerned, and therefore we are challenging him to submit those documents either to the DCI or to my lawyers who are going to write him a letter demanding an apology by tomorrow.
Tukivuka hadi kaunti ya Kirinyaga, wakaazi wanaishi kwa hofu kufuatia uvamizi wa mnyamapori ambao amekuwa akiwaua mbuzi na kondoo wao nyakati za usiku.
Last year hata mimi nilikuwa victim, nilikuwa affected kwangu na ikakula sungura, ikakula kuku na zingine ikaua. Then after watu wa KWS walikuja, hiyo kitu ni kama ilihama, but then imerudi tena.
Wakazi hao wanasema uvamizi huo umewaacha wakikadiria hasara wakihofia usalama wao. Beatrice Njoroge, Look Up TV.